Viva Comrades, viva! Viva Comrades, viva!
Shughuli za kawaida zilipungua baada ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno kufanya maandamano na kuziba barabara ya Busia Kisumu.
Comrades, Ria! Viva Comrades!
Dhamira yao ikiwa ni kutafuta haki ya mwenzao William Mayange aliyeuawa kwa kupigwa risasi shingoni hiyo jana.
Ria! Viva Comrades, viva! Viva Comrades, viva! I want to say this. What happened yesterday and what is happening in Maseno is uncalled for, uncalled. We cannot take it and we won't take it.
Inadaiwa mwenda zake William, ambaye ni mwanafunzi wa somo la Kiingereza, alikuwa miongoni mwa waandamanaji hao ambao kulingana na ripoti ya polisi walivamia nyumba 10 zilizomkabala na kituo cha polisi cha Maseno na kuwarushia mawe maafisa wa polisi. Ni katika makabiliano yaliyojiri ambapo William alipigwa risasi. Alipelekwa katika hospitali ya Coptic alikoaga dunia kabla ya kuhudumiwa. Kufuatia tukio hilo, Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome ameeleza kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini kilichotokea. Hata hivyo, kulingana naye, maafisa wa polisi walifuata sheria ila waandamanaji ndio waliotumia nguvu kupita kiasi. Kwa upande mwingine, wanasiasa wa muungano wa Azimio wanashikilia kuwa polisi walitumia nguvu kupitia kiasi.
Mayange, third year student at Maseno University, was among those who were felled yesterday for no reasons at all, in cold blood. The excuse police wanapeana ni kwamba sijui alikuwa anataka kuvamia supermarket Maseno. This sounds familiar and unacceptable.
Isitoshe, maafisa wa polisi wanachunguzwa na mamlaka ya IPOA kwa madai ya utumizi wa nguvu walipokuwa wakikabiliana na maandamanaji wa muungano wa Azimio. Harriet Chimea, runinga ya K24.